Kwa hiyo huwezi kuniambia Makonda umfananishe na Mbowe. Mbowe bado. Mbowe anahitajika akaendelee kuisoma siasa. Hafiki level ya Makonda. Ni mwanasiasa kwa chama cha upinzani, mwanasiasa pekee nguli ni Mbowe kwa chama cha upinzani. Mbowe, lakini Mbowe na Makonda, Makonda yuko juu. Ndio maana ukimchukua Makonda leo ukampeleka la mathalan ni Chadema, Makonda ni yani tena atakuwa zaidi ya pale. Nikiwa na maana gani? Makonda atafanya vizuri zaidi, kwa sababu kwenye chama cha Chadema yeye ndio itakuwa kama ndo key, atakuwa anategemewa yeye kwa kila kitu. Na niwaambie tu kweli, nawaambia tu si kana kwamba Chadema hawamtamani Makonda, wanamtamani leo kesho. Ili nalizungumza wazi. Mimi sije kukaa na Makonda, ila tunaangalia watu wenye ushawishi. Chama chochote wanamtamani, ila wasahau, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mpambanaji, ndio maana akawatafuta wapambanaji wenzake kama vile kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tukija katika baraza lake la mawaziri, ni watu ambao binafsi amewaamini, ni watu ambao anaamini wazi kwa hawa, kwa mujibu ilivyo, anaweza akavuka nao katika kuwahudumia Watanzania, kwa sababu jukumu la mawaziri ni kuwahudumia Watanzania. Jukumu la Dr. Samia ni kutuhudumia Watanzania. Sisi ndio waajiri, tumewaajiri wao wako pale, sisi ndio mabosi. Nikwambie tu ukweli kwamba nikuseme Makonda na mawaziri ama na baadhi ya mawaziri, Makonda na baadhi ya mawaziri, Makonda kawazidi. Makonda na Chadema, Makonda iko juu. Makonda na Zitto, Makonda iko juu. Makonda na Mzee Mbowe, Makonda yuko juu. Ili nazungumza wazi. Mimi sizungumzi kwa sababu ya kisiasa. Mimi sizungumzi kwa sababu ya kisiasa. Nazungumza kitu kutoka ndani ya moyo wangu. Ajapokuwa ataniita watu mimi musiba, mimi nani, mimi nani, ila ukweli wake uwekwe kuwa ukweli. Angalia mikutano ya Makonda inavyojaza watu. Utapata.